Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, tumekutana na dada
Horse Michael.
Hos Michael. Ya, ni mtaalamu wa masuala ya uzazi, naweza nikasema hivyo pia. Lakini leo ulikuwa na Aunt Ezekiel na umemsaidia Aunt Ezekiel kupata watoto wake, na sasa hivi akaamua kuja kuonyesha kile kitu ambacho kimepatikana. Lakini hii issue imekuwa ngumu sana, na tumeona watu wengi wanaitumia nguvu nyingi sana mitandaoni kusema kwamba madawa ya kupata mtoto, changamoto. Tatizo ni kubwa kiasi gani kwa wewe unavyoona kwa wanawake ili uweze kupata mtoto?
Yaani nilivyokuwa naanza sikuwahi kufikiria, lakini nimekuja kugundua ni tatizo kubwa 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 sana, na ni kwamba linaumiza, linaumiza hadi wanawake, lakini tatizo ni kubwa sana. Na sasa hivi sio swala tu la wanawake peke yake, hadi wanaume kuhusiana na masuala ya nguvu za kiume. Yaani sasa hivi ni changamoto kubwa sana, na nadhani kutoka miaka 5, 10 mbele inayokuja sijui itakuwaje, lakini changamoto ni kubwa sana. Yes.
Na inasababishwa na nini labda unavyoona wewe, na kwa sababu unavyozungumza nao, kwa sababu umekuwa ukikaa nao kwa muda mrefu?
Okay, tatizo kubwa ni lifestyle. Lifestyle naweza nikasema ni mitindo ya maisha, jinsi ambavyo tunakula. Yaani kila kitu kinaanzia kwenye chakula, sawa. Vyakula tunavyokula sasa hivi havina virutubisho ambavyo mwili unahitaji kwa ajili ya mwanaume kupata nguvu za kiume, kwa ajili ya wanawake kurutubisha mayai yake, sawa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kubwa sana, lakini changamoto inaanzia kwenye chakula. Ili binadamu awe na afya nzuri anahitaji kula nafaka kamili, apate matunda na mboga za majani kwa wingi, vitamini na protini kwa kiwango cha kawaida, na mafuta na sukari kwa kiwango kidogo sana. Sasa sisi tumegeuza, tunakula sana vyakula vingi vya sukari na mafuta, protini na vitamini kwa wingi. Sasa hivi mtu kwenda kwenye hoteli kula samaki mzima peke yake ni kawaida, au kununua nyama kilo 1 kula peke yake ni kawaida. Ni sawa, mwili unahitaji protini, lakini tunakula kwa kiwango kile ambacho mwili unahitaji. Sawa. Ukija kwenye matunda na mboga za majani hatuli mpaka labda mtu aambiwe na daktari. Nafaka kamili ndo hatuli kabisa, kwa sababu nafaka kamili ni vyakula vyote ambavyo havijakobolewa: soya, ngano, mchele, umenielewa? Ukiangalia vile vitafunwa vyote ambavyo tunakula asubuhi, kuanzia mandazi, mikate, sambusa, sijui ni nani, vyote, miogo, kila kitu, zile zote ni nafaka kamili, na ngano inakuwa imeshakobolewa. Kwa hiyo hatupati nafaka kamili ukija in actual sense. Sasa changamoto ya fertility inapokuja kuwa kubwa kwa sababu gani? Ili homoni ziweze kubalance zinategemea nafaka kamili. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hapo ndo tunapokuwa tunaenda tunapishana. Sasa unakuta mwisho wa siku hata mtu akienda hospitali apewe dawa, zile dawa anazokunywa haziingii mwilini kufanya kazi, kwa sababu unakuta seli zake hazina uwezo wa kupokea zile dawa. Mwisho wa siku inabuma. Sawa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunatoa suluhisho. Sawa. Nakupa virutubisho ambavyo vina nafaka kamili, ambavyo vina matunda na mboga za majani hizo unakunywa. Ukishakunywa mwili wako unakuwa una uwezo wa kupokea virutubisho. Hata nikikwambia ili uweze kuconceive, nenda kale matunda, mboga za majani, nenda kale hizo sweet potato, viazi vile vitamu, nenda kale soya, nenda kafanyaje. Ukienda kula mwili utapokea virutubisho. Kwa hiyo mwisho wa siku utaweza kuconceive na kubeba ujauzito. Au kama tatizo lako ni la kitaalamu zaidi, inahitaji uende hospitali upewe dawa. Ukienda kupewa dawa zitaingia mwilini na zitafanya kazi. Umenielewa? Kwa sababu mwili wako unakuwa una uwezo wa kupokea. Ukija kwenye swala la wanaume, siku hizi kuna njia ambazo ni shortcut ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Lakini tu niseme kwamba kwenye swala la uzazi kuna mfumo. Kuna mfumo wa uzazi wa mwanamke, kuna mfumo wa uzazi wa mwanaume. Sawa. Sasa kinachotokea unapotumia zile shortcut, unaenda una disturb zaidi ule mfumo. Sawa. Ya, kwa sababu ili mtu aweze kupata nguvu za kiume sio kitendo tu cha dakika 2. Kwa sababu kama ana hiyo changamoto ina maana mfumo wake mzima hauko sawa. Kwa hiyo anahitaji kwenda kupata ile suluhisho. Suluhisho mwili wake unakosa nini mpaka hana nguvu za kiume? Unakosa vyakula fulani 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 fulani. Anatakiwa aende avipate vile vyakula, ila sio kwenda kutumia dawa. Umenielewa? Ukitumia dawa ni temporary, kwamba utatumia sawa, utakutana na mtu wako, mambo yatakaa sawa, lakini huwezi ukatumia dawa maisha yako yote. Sawa, huwezi ukatumia dawa kwa sababu utasababisha figo zifeli, sijui na nini, vitu vingi sana. Si unajua too much dawa nayo pia sio nzuri. Sawa.
Kwa hiyo sisi tuna suluhisho la kudumu kwamba nakupa hichi kitu. Ndio maana hata nikimpaga mtu baadaye akianza kuniambia nimefanya sijui leo sijui haijatokea, namwambia huo ni mfumo. Inaenda inafanya kazi, inafanya kazi. With time ukija ukipona umekaa sawa, unakaa sawa moja kwa moja. Yes. Kwa hiyo ndio kinachokifanya hapa.
Okay. Kwa hiyo anti alivyokuja kwako alikuwa na pressure kiasi gani?
Yes. Okay, alikuwa na pressure kwa sababu nadhani mtoto wake wa kwanza na wa pili wamepishana sana, 5 years. Yes, kwa sababu sasa hivi Kuki anaelekea kwenye 6 year, japokuwa hajafunga 6 year. Kwa ina maana mpaka kubeba ujauzito na nini, na maana Kuki alikuwa asha toka miaka 4 anaingia mwaka wa 5. Sawa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mtoto. Kwa mtu ambaye anahitaji watoto, kupishana watoto miaka 5, 4, inakuwa ni muda mrefu. Yeah. Kwa hiyo alikuwa anahitaji ile haswa haswa. Yes.
Okay. Na labda alikuwa anazungumza ni kwa sababu kuna mwingine mtu akiwa na tatizo ana expect tatizo kubwa zaidi. Alikuwa anasema nini yeye na tatizo lake, huenda labda alikuwa anafikiria?
Ilikuwa ni hormones. Hormones zake zilikuwa haziko sawa. Na wakati mwingine hormones zikishakuwa haziko sawa unakuwa pia haufeel sex, haujisikii kufanya mapenzi hivyo.
Okay.
Yes.
Okay. Na yote yanasababishwa na virutubisho tu ama kuna kitu tofauti?
Ndo nilivyokuambia ni mfumo wa uzazi, lakini tatizo linatokana na lifestyle ambayo tunaishi nayo. Ndo inapelekea kupata hayo matatizo.
Okay.
Yes.
Na kuna hii sasa hivi wengi wanategemea labda kula sijui mchuzi wa pweza, sijui alikasusu, na hivyo ambavyo wengi umevizungumza kwamba vina boost mambo yanakuwa hasa labda madhara yake yakoje labda kwa nyie watu ambao mnakutana nao?
Okay. Kama nilivyosema sipendi sana kuzungumzia hizo brand za watu kwa sababu nitakuwa naharibu, sawa. Lakini kama nilivyokuambia toka mwanzo, swala la uzazi ni mfumo, sawa. Hakuna kitu temporary kwamba hapo unaenda tu kutumia kesho tu uwe hivyo, sawa. Yani I think hizo ni shortcut ambazo kitaalam zaidi, kwa sababu mimi sio mtaalam labda napima nini na nini, kitaalam zaidi maybe zina side effect zake huko. Lakini swala la nguvu za kiume kwa mwanaume akipata hiyo changamoto asichukulie kitu kirahisi kama anavyochukulia kwamba tunaweza nikaenda kunywa sijui hichi nini na nini kesho tu nikawa okay. Atafanya vile tu kwa ule muda ambao anautaka, lakini anahitaji counseling pia, anahitaji ajue kwamba anakula nini ili arudishe ile system yake ya mwili salama hivyo. Especially hapo anachohitaji zaidi sio dawa, ni chakula, abadili lifestyle yake.
Kwa hiyo kumbe tatizo kubwa ni lifestyle.
Lifestyle ni chakula, huwezi ukaamini. Wewe ushaonaga hilo tatizo watu wa vijijini wengi wanalo? Watu wa vijijini wengi hawana hilo tatizo kwa sababu wanakula health, wanakula vile vyakula ambavyo vinahitajika. Lakini angalia sisi ambao tunakaa mjini tumezungukwa, kuna sehemu ukienda hapa Dar es Salaam usiku wanapika chips. Wanaume wamejaa hivi. Umenielewa? Hizo nanili vinywaji, pombe, soda na vitu kama hivyo, sijui na nini hivyo. Kwa hiyo ni lifestyle ya asilimia kubwa, lakini unakuta wale watu wa vijijini kwanza wanafanya mazoezi, wanafanya kazi, wanakula matunda, umenielewa? Wanakula viazi vitamu, wanakula magimbi, wanakula miogo, wanakula ugali dona, sijui. Wao unakuta hiyo changamoto imkute saa ngapi? Maybe labda kama mtu kazaliwa nalo. Lakini ukiangalia sisi watoto huku mjini tunaowalea kimayai mayai, toka anaanza kwenda shule nursery umemwekea sausage, umemwekea mayai, mara mayai, maharage umeenda kununua Mlimani City. Nyumbani kwako kila siku mnakula nyama, mnakula samaki, watoto hawali mboga za majani, hawali maharage. Yaani tu mko hapo wali, sijui na nini hivyo.
Okay.
Changamoto ndo inaanzia hapo. Kwa hiyo ni chakula.
Okay, wito wako kwa jamii sasa ni upi?
Mimi naona tu jamii ifike mahali sasa hivi tubadilike, japokuwa kidogo inaenda inabadilika. Sasa hivi watu swala la matunda na mboga za majani unajua wamelielewa sana. Hata ukienda kwenye masherehe makubwa lazima utakuta kuna saladi, kuna mboga za majani, kuna watu wanatembeza matunda. Kwa hiyo hebu tujenge tu utamaduni kwamba kutumia matunda, mboga za majani iwe ni kitu ambacho ukipika nyumbani kwako chakula, mboga ya majani lazima, matunda lazima. Sawa. Alafu na swala la dona pia jamii imeenda imebadilika kidogo. Sasa hivi hata ukienda kwenye mahoteli ukiagiza chakula kuna dona na sembe. Sawa. Lakini kuna watu bado wana zile mentality kwamba mtu anayekula Dona ni mtu wa low class au hizo dagaa. Yani kuna vile vyakula ambavyo ndo vyenyewe sasa mwili unahitajika, unahitaji ule, lakini mtu ukila unaonekana kwamba una maisha ya chini. Kwa hiyo ifike mahali tujifunze afya, tubadilike, tuelewe tunatakiwa kula kwa design ipi, kwamba tule nafaka kamili kwa wingi, tufanye mazoezi, tule matunda na mboga za majani kwa kiwango kikubwa, protini na vitamini kwa kiwango cha kawaida, mafuta na sukari tupunguze kabisa. Yes, kwa hiyo huo ndo wito wangu kwa jamii.
Okay, mnapatikanaje?
Okay, mimi Instagram natumia page yangu inaitwa @yahosmichael na namba zangu ni 0654564444. Hizo ndo namba za Tigo ambazo napatikana mara nyingi kwenye WhatsApp na hata.